Ipo
2:102 Qur'an. 102. Na kuonyesha sifa mojawapo ya Mungu wa Waislamu ambaye anaitwa Allah.
2:102.
Tuangalie sifa hii. Je, Mungu huyu anafaa kuabudiwa? 2:102 Qur'an. Soma haraka haraka.
Suratul Bakara inasema
Inasemaje? Ehe. Inasemaje?
wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Ehe. Sawa. Ehe. Tembea haraka haraka mwalimu.
Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani.
Ehe. Safi. Ehe. Endelea.
Na uchawi
Sasa sikiliza. Qur'ani inasema kwamba uchawi ulipoingia duniani uliteremshwa kutoka wapi? Endelea.
ulioteremshwa kwa malaika wawili,
Ehe. Sikilizeni Wakristo kwa Waislamu. Allah Mungu wa Waislamu ana malaika wawili. Malaika hawa wanaitwa Haruta na Maruta. Malaika hawa Allah alitumia uchawi wateremshe duniani wafundishe watu. Endelea katika aya hiyo.
kwa malaika wawili Haruta na Maruta.
Sikiliza. Sasa uchawi ulipeanwa kutoka kwa Allah ukateremshwa katika ulimwengu ili watu wafundishwe uchawi. Sasa sifa za Mungu, je, zinaambatana na sifa kama hizi? Mungu anaweza kutuma malaika wafundisha watu uchawi ulimwenguni? Je, nikisema mtu ni mchawi asili yake ni malaika wawili kutoka kwa Allah ndio akatoa uchawi huo, ndio wanadanganya? Na Qur'ani inasema kwamba Allah alituma malaika wawili wanaitwa Haruta na Maruta, wakateremsha uchawi katika mji wa Babeli wakafundisha watu. Endelea na malize aya hiyo.
Inaendelea inasema, katika mji wa Babeli,
Ehe, inasemaje? Katika mji wa Babeli
wala malaika hao hawakumfundisha yoyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamwa kutii kwenu, basi usikufuru.
malaika hao sasa. Ehe. Endelea. Maliza. Sawa.
Wakajifunza kwao,
Sasa sikiliza, wale watu wa Babeli walijifundisha uchawi kutoka kwa malaika waliotoka kwa Allah. Endelea.
ambayo kwa mambo hayo waliweza kumfarikisha mtu na mkewe.
Ambayo kwa mambo haya ya uchawi. Sasa sikiliza, wakapata ule uchawi uliotoka kwa malaika wawili waliotumwa na Allah, wakajifundisha uchawi ulioweza kufarakanisha mtu na mke wake. Kwa hivyo ukiona saa hii mtu na mke wake wanafaraka na kuna talaka nyingi zimezidi katika nchi hii, ujue kwamba asili ya talaka hiyo na mafarakano hayo ni malaika wawili waliotoka kwa Allah walituma uchawi kuja kufundisha watu. Mungu kama huyo hatuwezi kumfuata wapendwa. Haiwezekani kabisa, kwa sababu sifa zake ni sifa. Uchawi ni amali. Maandiko yanasema ni amali ya kikafiri, ama uchawi si jambo zuri, na Mungu hawezi kuteremsha uchawi watu wajifundishe.
Rejeshe ndani ya Qur'an. Kumbukumbu la Taurati 11:26. Hiyo kwanza.
Kumbukumbu la Torati
Hiyo kwanza nataka uimeze hiyo. 11:26.
11:26 inasema,
Hii nataka uimeze hii. Ehe.
11:26 inasema, aya, angalieni
Fanya haraka. Anga
na angalieni
Mungu anasema angalieni.
na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Nawawekea mbele yenu hivi leo Kwa hivyo baraka imetoka kwa Mungu na laana pia imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Laana ni kitu kizuri. Sasa kama laana ni kitu kibaya kimetoka kwa nani? Hebu endelea hiyo aya kwanza.
Inaendelea inasema, baraka ni hapo
Endelea kwanza hiyo aya. Baraka ni hapo.
mtakapo baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana
Ndio. Kwa hivyo ukifuata maagizo ya Mungu utapata baraka. Endelea.
Mungu wenu
Endelea.
na niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana.
Endelea. Na laana Sasa usiposikiza maagizo ya Bwana utapata laana. Na hiyo laana imetoka wapi? Imetoka kwa Mungu. Kwa hivyo kitu kizuri kimetoka kwa Mungu na kitu kibaya pia kimetoka kwa Mungu. Turudi andiko la Qur'ani, masala ya uchawi, sura ya pili 102, niweke sawa, alafu nimrudishe katika Biblia. Leo ndio utajua Yesu sio Mungu bali Yesu ni mtume wa Mungu.
Suratul Baqara 100 na ngapi mwalimu?
Leo ndio utajua. Soma hiyo.
Mbili ngapi mwalimu?
Mbili ile iliyosoma yeye, sura ya pili aya 102.
Aya 102.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Yani mimi naipiga mpaka Kiarabu hiyo. Soma hiyo.
Nisome Kiarabu ama Kiswahili?
Soma Kiswahili tu.
Aya inasema, wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai ya kuwa yalikuwa katika ufalme na Suleimani, na Suleimani hakukufuru,
Inasemaje? Ndio. Safi. Unaona? Na Suleimani hakufanya kufuru. Endelea.
bali mashetani
Bali mashaitani.
Ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi, uchawi ulioteremshwa na malaika wawili, Haruta na Maruta, katika mji wa Babeli.
Endelea tena. Unaona? Sasa hapa ndio alikuwa akijitetea. Endelea. Endelea tena.
Wala malaika hao hawakufundisha yoyote
Malaika hao, sikiliza vizuri, malaika hao wametoka kwa Mungu, lakini hawakufundisha yoyote. Endelea.
mpaka waambie, hakika sisi ni mtihani wa kutazamiwa.
Mpaka awaambie, yani malaika, hakika sisi. Sasa kumbe ulikuwa ni mtihani kutoka kwa Mungu. Mungu anawashushia wanadamu mtihani, anayepasi atapasi, anayefeli anafeli. Kwa hivyo chochote kutoka kwa Mungu kinatoa kizuri, kunatoa kubaya. Ukitaka mwanadamu, imma shakiran au kafura, imma ushukuru ufate kizuri ama ukufuru. Hivyo ndivyo ilivyo. Hapo tunapiga X. Bado tunarudi mada ya leo. Mada ya leo, Mungu wa kweli ni upi? Ni Allah ambaye sisi Waislamu tunamwabudu au ni Yesu? Tunamuuliza Yesu, wewe Yesu ni Mungu? Yesu wewe, hapa kuna muhadhara hapa. Wewe ni Mungu wewe? Marko 12:28 anajibu.
Marko 12 ilikuwa nilikuwa najua nakuja hapo.
Marko 12:28 Yesu anajibu.
12:28 nasema hivi.
Ndio.
Hii ni tamu mwalimu, mbona unafundisha ukweli?
Sasa 12:28 Marko.
Inasema, na mojawapo wa maandishi akafika
Mmoja wapo waandishi akafika kwa Bwana Yesu akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa
akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote
akamuuliza Yesu. Yesu anaulizwa swali katika amri zote,
ni ipi iliyo ya kwanza?
the first one ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akajibu akamwambia, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu,
Maliza. Yesu anajibu anasemaje? Ya kwanza ni ipi? Ya Israeli. Rudia Kiswahili. Leo pastor anakufundisha mpaka Kiswahili. Yesu anasema Mungu wetu, Mungu wetu, yaani na Yesu pia yumo. Sijui unanielewa bwana? Jamani, yaani hapa nafundisha maandiko, nafundisha Qur'ani, nafundisha Biblia na hata Kiswahili pia nifundishe. Yesu anasema Bwana Mungu wetu. Endelea.
Bwana Mungu wetu ni mmoja tu.
Sasa Yesu hayumo. We Yesu we, hapa kuna mtu anasema we ni Mungu, unasemaje? Utamwambiaje wewe? Hapa kuna mtu anasema we ni Mungu. Yesu anasema huyu jamaa kachanganyikiwa. 4:4:43 Luka.
4:45 Luka 4:43 nasema hivi.
4:43 Luka. Nibakie kama dakika tatu ama mbili niambie.
Mwalimu wenu mtafuti kweli.
Bado tatu eh?
4:43 nasema, akamwambia, imenipasa
Yesu anasema imenipasa.
kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika mji
Sasa mbona hakusema imenipasa kuhubiri habari njema yangu mimi? Anasema imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Ina maana kuna Yesu na kuna Mungu. Endelea.
wa Mungu katika mji mingine pia,
Katika miji mingine pia. Endelea.
maana kwa sababu hiyo
Maana kwa sababu hiyo.
nalitumwa.
Sasa tushamaliza mada. Yesu anasema maana kwa sababu hiyo nalitumwa, yani nimetumwa. Jamani, nimetumwa. Ndio maana Waislamu tunamwamini Yesu kama ni mtume wa Mungu, nabii wa Mungu, basi sio Mungu. Nyinyi mnasema Wakristo, Yesu kafa msalabani, akawa kaburini siku tatu. Haya, nakuuliza wewe pastor, wewe kwa imani yako unasema Yesu, bado dakika tatu, ubarikiwe sana mwenyekiti. Imani yako inasema Yesu kafa kaburini siku tatu. Wakati Yesu amekufa na ni Mungu, mlikuwa Wakristo mnaabudu Mungu upi hizo siku tatu?